Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ni darsa ya balagha katika kitabu Albalaghatu Lwadhiha, na somo tulilopo ni aksamu tashbihi, vigawanyo vya tashbihi, na leo tuko katika tamrina ya kwanza. Tutaanza kuzisoma tamrina na kuzifasiri bila kuzitolea majibu, kisha tukishafika mwisho ndio tutaanza kuziletea majibu. Na tunafanya hivyo kwa sababu tamrina zenyewe zimeambatana na tungo za kishairi. Kwa hiyo ni vyema kujua tafsiri ya mashairi haya. Tamrina ya kwanza inasema: bayin kulla naw'in min anwa'i tashbihi fima yaati, bainisha kila aina moja miongoni mwa aina za tashbihi katika haya yanayokuja. Qala almutanabbi, amesema bwana Mutanabbi, inna suyufa maa alladhina qulubuhum kaqulubihinna idha iltaqa aljam'an, hakika mapanga yanaposhikwa na wale ambao nyoyo zao ni kama nyoyo za wanawake pindi yanapokutana majeshi mawili. Talqa alhusama ala jaraati haddihi, talqa alhusama ala jaraati haddihi, utaukuta upanga pamoja na ujasiri wa ukali wake. Mithlul jabani bikafi kulli jabani, ni kama vile kiganja cha kila mtu ambaye ni muoga. Tutakuja kuona ni aina gani hii ya tashbihi hapo baadaye insha Allah. Mfano wa pili, waqala fil madihi, na akasema katika kusifia, fa'alat bina fi'la samai bi ardihi khilau lamiri wa haqqahu lam naqdihi, imetufanyia sisi kitendo inachofanya mvua kuifanyia ardhi yake, muongozo wa amiri na haki yake hatujaivunja. Pia baadaye tutakuja kuangalia hii ni aina gani ya tashbihi katika majibu. Wakala, na akasema, wala kutba illa almushrafiyatu indahu wala ruslun illa alkhamisu alarmarma, maana yake wala hazitumwi barua isipokuwa hutumwa mapanga mbele yake, wala hawatumwi wajumbe isipokuwa ni jeshi lenye watu wengi. Pia tutakuja kuona tungo hii ya kishairi ni aina gani ya tashbihi ambayo imetumika hapo. Waqala, na akasema, idha dawlatu stakaffat bihi fi mulimmati, pindi dola inapoomba msaada katika shida, kafaha, shida iliyotokea, fakana saifu walkafa walqalba, basi hiyo dola itakuwa ndio huo msaada, ndio upanga wake dhidi ya maadui na ndio mkono anaopigania. Wakala sahibu Kalilatun wa Damina, na akasema huyu sahibu Kalila wa Damina akasema, arrajulu dhulmuruati yukramu ala ghairi mal, Mtu mwenye utu hukirimiwa pasina mali. Kal asadi yuhabu wa in kana rabidan, ni kama vile simba anayeogopwa japokuwa ametulia. Arrajulu dhulmurua, mtu mwenye utu, yukramu ala ghairi mali, hukirimiwa hata kama hana mali, au huogopwa hata kama hana mali. Kal asadi yuhabu wa in kana rabidan, ni kama vile simba anayeogopwa hata kama ametulia. Pia tutakuja tuione hiyo ni aina gani ya tashbihi. Lakini ubeti mwingine, laka siratun kasahifati labrari tahiratun naqiya, wewe una mwenendo mzuri kama daftari la watu wema, namna lilivyo safi lilivyo takasifu. Pia tutaona ni aina gani ya tashbihi iliyotumika hapo. Lakini mfano mwingine, almalu saifun naf'an wa dharra, mali ni upanga kwa kunufaisha na kudhuru. Pia tutakuja tuione hiyo ni aina gani ya tashbihi. Lakini mfano mwingine ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walahu ljawari lmunshaatu fil bahri kal a'lam. Maana ya maneno haya, na ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala viendavyo baharini vilivyoundwa kama milima. Pia tutakuja tuione ni aina gani ya tashbihi iliyotumika hapo. Lakini mfano mwingine ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fatara alqauma fiha sar'a, utawaona watu ndani yake wamepinduka, kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, kana kwamba ni magogo ya mitende yaliyo wazi ndani. Kwa kuwa mifano ni mingi sana, tutakwenda kidogo kidogo mpaka tutakapoimaliza na kuiletea tafsiri, kisha baadaye tutakuja kuleta majibu. Kwa leo tutaishia hapa. Kikubwa zaidi, ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe katika chaneli yetu MASJID ZAINAB TV Nyashishi, lakini pia usiache kushare kwenye magrupu mengine, mfano magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii mfano wa Instagram. Utakapo subscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification, lakini ukishare na watu wengine watapata faida. Wakipata faida pia wewe utakuwa una fungu lako mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu kujifundisha lugha ya Kiarabu na fani zake ni sehemu ya kuijua Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.